Tuna taarifa mpaka marehemu waliokufa wameonekana kwenye hayo baadhi ya majina kwenye vituo. Bwana, ndugu yetu alikufa, lakini tumeshangaa kwenye daftari ametokea. Lakini kama haitoshi, sio Iringa tu, tumeona mpaka sehemu nyingine. Uvunjifu huu wa kanuni uko connected na serikali, kwa sababu haiwezekani kwenye kujiandikisha ukauliza mimi nilienda kuandikisha, kuwachukua wanafunzi wa form 1, form 2, form 3, form 4 na kuwaandikisha vituo zaidi ya viwili. Taarifa hizo tunazo za uhakika, na tunamtaka mkurugenzi moja atoke hadharani awaambie Wanairinga hao wanafunzi aliowaandikisha, je, watapiga kura? Na kama watapiga kura, je, ataruhusu vyama vya siasa vikafanye kampeni kwenye sekondari zetu? Kama chama tunataka tuzungumzie zoezi zima la uandikishwaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Namba moja, kwenye hilo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, mkoa wa Iringa na manispaa ya Iringa kwa ujumla, sisi ndio waathirika nambari moja kwa mkoa wa Iringa kwa takwimu feki za kuandikisha wanafunzi under 18. Sisi ndio tunayoongoza kwa sababu tunazo sekondari za kutosha, tunavyo vyuo vya kutosha. Baada ya kutaka kufoji hizo taarifa zinazotakiwa ziwepo, wametumia hizo weakness za kuwachukua wanafunzi wa form 1, form 2, form 3, form 4 na kuwaandikisha vituo zaidi ya viwili. Taarifa hizo tunazo za uhakika, na tunamtaka mkurugenzi moja atoke hadharani awaambie Wanairinga hao wanafunzi aliowaandikisha, je, watapiga kura? Na kama watapiga kura, je, ataruhusu vyama vya siasa vikafanye kampeni kwenye sekondari zetu? Hilo swali nataka awajibu wa Tanzania. Lakini la pili, kwa kuwa ameandikisha wanafunzi ambao wako chini ya umri, mimi na mtoto wangu anamaliza form 4 mwaka huu, tumeelewana, ana miaka 17, nimezuia sijaandikishe, lakini walikuwa wako tayari kumwandikisha. Kwa hiyo ni ushahidi tosha ambao nao. Lakini sio hiyo tu, hawa watoto wazazi wao wapo, wazazi wao pia wametupa taarifa, lakini tumewaambia kama mtoto wako umri haujafika, usiruhusu huo mfumo wa shetani mtoto wako atumike. Badala yake tumika kama ushahidi wa kuzuia mtoto asiharibu uchaguzi. Kwa hiyo wasipige kura ili kutokuhalalisha uovu uliofanywa na waandikishaji. Lakini kama haitoshi, swali langu tumewaambia mkurugenzi atoke hadharani, umeandikisha wanafunzi walioko bwenini. Kwa hiyo atoke hadharani aseme vyama vya siasa vitakuwa na ratiba ya mikutano ya hadhara kwenye masekondari, kwa kuwa huko kwenye masekondari kuna wapiga kura. Hilo pia tumesema atoke aseme. Tumesema hayo kwa sababu tunafahamu tuna wanafunzi wa VETA. Wale wanafunzi wa VETA wameenda kuandikishwa pale, lakini wakati mwingine kuna sheria zinazuia vyama vya siasa tusifanye siasa kwenye hivyo vyuo. Kwa kuwa wameandikisha, maana yake watengue ile sheria. Lakini kama haitoshi, hatujazuia kwenye hizi sekondari. Kwa mfano, kuna shule ya Mawelewele sekondari, pale kuna 5 na 6. Kwa obvious kuna wapiga kura. Kwa hiyo tunataka asiishie kusajili, badala yake atoke hadharani, aruhusu vyama vya siasa vitengeneze ratiba ya mikutano ya hadhara kwenye hizo shule, kwa sababu tayari kuna wapiga kura wanao qualify kuwa na umri wa miaka 18. Na Iringa tuna taarifa mpaka marehemu waliokufa wameonekana kwenye hayo baadhi ya majina kwenye vituo. Tunataka atoke hadharani, majina hayo ameyapataje? Na je, ameyaweka wapi? Mpaka ninavyozungumza na nyie hapa leo, hakuna kituo hata kimoja kinachoonyesha majina yaliyobandikwa. Baadhi ya vituo walibandika majina, na baada ya kubandika majina yalichanwa, na kwingine hawakubandika mpaka hii leo. Ni kweli ukienda kwenye sheria ya Tume ya Uchaguzi inasema baada ya kufunga zoezi la uandikishwaji, kitakachofuatia itakuwa ni zoezi la kubandikwa majina Ili kama kuna mtu anataka kuwakatia rufaa awakatie rufaa. Lakini fursa hiyo Iringa tumeikosa kwa sababu hakuna majina yoyote yaliyobandikwa. Kwa hiyo tunamtaka mkurugenzi ambaye ndiyo msimamizi wa uchaguzi atoke hadharani. Kwa nini hajabandika majina kwenye vituo vyote? Ni baadhi yamebandika na baadhi yamenyofolewa. Na je, baada ya kunyofolewa, kwa kuwa yeye ana vyanzo vyote vya taarifa, amechukua hatua gani? Tumtake kama chama ahakikishe hayo majina, kwa kuwa halindi. Kama amebandika hana uwezo wa kuyalinda, basi atoe hayo majina kwa vyama vya siasa, ili vyama vya siasa kama vinataka viwakatie rufaa vipate hiyo fursa ya kuvikatia rufaa. Otherwise tunamtaka atoke hadharani atoe hayo maelekezo ili kila mtu aweze kufaidika. Nambari mbili, uhuni huu waliofanya waandikishaji wa jimbo la Iringa mjini imekuwa rahisi ni kwa sababu waliamua kuongeza vituo vya uandikishaji bila hata kuvitaarifu vyama vya siasa ili vyama vya siasa viweke mawakala. Badala yake alikuwa anaamua mkurugenzi pamoja na wasaidizi wake anaweka kitu anachokitaka. Na ndio sababu kuna taarifa zisizo za mashaka kwamba hata watu wazima wenye sifa ya kujiandikisha wamejiandikisha sehemu mbili zaidi ya tatu. Kwa hiyo hao watu hao waliojiandikisha zaidi ya mara mbili mara tatu, tutakosa uhalali wa kuwawekea mapingamizi kwa sababu majina yake mkurugenzi hajayabandika. Kwa hiyo tunataka mkurugenzi aweze kushughulikia. Sasa kwa kuwa toka limefungwa hili zoezi lilikuwa linakiwataka majina hayo yakibandikwa ndani ya siku 7 yawekewe pingamizi. Kwa kuwa tumekosa muda wa kuyaona hayo majina, lakini tarehe zinakwenda, kwa tumuombe mkurugenzi pamoja na hizi hatua atakazozichukua, basi sasa aidha wawasiliane, waongeze muda wa mapingamizi kwa sababu watu wapate stahiki. Lengo kubwa sio mapingamizi, lakini lengo kubwa ni kujua, je, hawa waliojiandikisha ni kweli wana sifa ya kuwa wapiga kura? Je, hawa waliojiandikisha mara mbili watapiga kura sehemu mbili au sheria inawataka ipige kura kituo kimoja? Hayo ndio tunayataka mkurugenzi ayashughulikie. Peoples.
Power.
Lakini pamoja na uhuni huu wote uliofanya, kama chama bado tumejipanga sawa sawa. Tunaweka wagombea mitaa 192 yote jimbo la Iringa mjini. Na niwaambie wapiga kura wa jimbo la Iringa mjini, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Na sisi kama chama tumejiandaa kupambana na changamoto. Pamoja na huu yote tuliyosema haya mapungufu, bado yasiwafanye wanachama warudi nyuma. Chama chao kipo salama, viongozi wako salama na wanafanya kazi. Tutahakikisha tunawapa wagombea wanaowataka ili kwenda kushinda hizi serikali za mitaa. Kwa jambo la msingi, wasikate tamaa na upuuzi uliofanya. Tuendelee kupambana. Kila Mtanzania na kila Mwanairinga, tusiruhusu huu uhuni, kwa kuwa hii amani tulionayo sio amani ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Amani hii tulionayo sio ya jeshi la polisi peke yake. Amani hii tutalinda Watanzania wote. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane kukemea watu wahuni wanaotaka kuhatarishia amani ya nchi yetu, wanaotaka kutuhatarishia amani ya mkoa wetu, wanaotaka kutuhatarishia amani ya halmashauri yetu. Sisi kama chama tunataka haki itendeke. Hatuna kizuizi na mtu yoyote namna ya kutafuta kula, lakini tufuate taratibu. La mwisho, kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuombe vyombo vya ulinzi na usalama kwenye uchaguzi huu wao wawe ni watizamaji, wasiwe sehemu ya uchaguzi, kwa sababu akiwa sehemu ya uchaguzi wao ndio wanakuwa wa kwanza kuivunja amani tulionayo. Sisi Chadema tunataka safari hii wananchi wawapate viongozi wanaowataka. Chadema tunaweka wagombea wetu wazuri na vyama vingine viweke wagombea wazuri, wananchi wachague, wasichaguliwe na jeshi la polisi. Hayo tukiyafanya hayo, tutaendelea kudumisha amani yetu, tutaendelea kudumisha uhuru wetu, kwa kuwa kila Mtanzania anataka amani. Peoples Sisi kama Watanzania lazima tuilinde amani ya taifa letu.
Power.
Moja ya mistake ya kanuni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa, na bado hili tutoe kama maoni yetu, lazima mtu anapokwenda kupiga kura aende na kitambulisho walichotoa taifa, si mpiga kura. Kama anayo NIDA aende nayo NIDA, awe mpiga kura. Otherwise tutaona uvunjifu huu wa kanuni uko connected na serikali, kwa sababu haiwezekani kwenye kujiandikisha ukauliza. Mimi nilienda kuandikisha, nikauliza majina yangu, nikauliza mwaka niliozaliwa, inatosha. Nikashangaa, kumbe hamna hata kuuliza nyumba. Nikashangaa. Sasa haya ni mapungufu ya kanuni za kiuchaguzi. Inawezekana walitunga bila kuelewa circumstances, lakini bado isiwe sehemu ya kuvunja sheria.
Moja ya kitu ambacho amekizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika changamoto ambazo mmeziona kwamba kuna majina ya mtu anaonekana ni marehemu lakini amejiandikisha. Katika ufafanuzi hili lipoje na mmebaini kwa namna gani?
Sisi, mimi nimezaliwa Iringa na ndugu zangu Iringa, mimi ni mwenyekiti wa chama, wamekuja kuniambia bwana, ndugu yetu alikufa, lakini tumeshangaa kwenye daftari ametokea. Lakini kama haitoshi, sio Iringa tu, tumeona mpaka sehemu nyingine watu wanapigia kelele. Ndio maana tumemtaka mkurugenzi atoke hadharani aseme majina haya aliyoyatangaza, takwimu za namba walizoziandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa wa manispaa ya Iringa mjini, atoke hadharani aseme hawa marehemu wamewaandikisha kwa kutumia njia gani. Anataka kutuaminisha vile vidaftari vilivyokuwa vikitembezwa kwenye nyumba zetu na baadhi ya watu wana vikaratasi namna hii, ndio takwimu walizozitumia. Kwa sababu kama mtu alikufa ameendaje kujiandikisha? Na ushahidi upo, sisi tunao. Kama mkurugenzi anazo taarifa atufuate, tutampa ushahidi wa majina. Lakini walichokikosea sasa, ndio maana tumemwomba mkurugenzi atupe majina ya vyama vya siasa kama hana uwezo wa kulinda kwenye vituo. Kuna vituo alibandika, baada ya kubandika wamechana, ili hawa marehemu wasiwekewe mapingamizi, wenye umri mdogo wasiwekewe mapingamizi. Utamwekea pingamizi mtu wakati jina hujaliona? Ndio maana haya yote tumemwambia mkurugenzi atoke hadharani aseme, na kama inawezekana abandike upya majina hayo na hayalinde. Lakini vile vile anapoyabandika hayo majina wapate muda wa kuweka mapingamizi, awape vyama vya siasa. Kwani kuna siri gani? Yaani kama hamna uhuni wowote, hamna kupika taarifa, kuna shida gani kuvipa vyama vya siasa hayo majina daftari la wapiga kura? Kuna shida gani? Tumemshauri ili tuendelee kuilinda amani yetu, wasipoteze uhalali. Wananchi safari hii wamesema kama ambavyo wanakamata mwizi wa kuku, kama ambavyo wanakamata mwizi wa hela, na hata sasa watakamata wizi wanaoiba taarifa za uchaguzi. Sasa sija kasema sisi hatujamwambia. Haya ndiyo yalikuwa mambo makubwa yaliyotufanya tuwaite waandishi wa habari tuzungumze na nyie, kwa sababu ya hizi taarifa za uandikishwaji zilivyo za uongo, hizi ambavyo mfumo uliotumika wa ovyo. Lengo na madhumuni ni kutaka kila Mtanzania ajue Iringa kuna kitu gani ambacho kimefanyika.